Naam, na muda huu basi tukatazame yaliyojiri kwenye chapa za leo, huku tukiangalia magazeti mbalimbali yameandika nini katika kurasa zake tofauti tofauti. Kwa kwanza tuanze na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi ambapo taarifa kubwa inasema bandari ya Bagamoyo sasa yaja, mamlaka ya bandari yatangaza kuanza kwa fedha za ndani kukaribisha ubia hapo baadaye, ni iliyokwama kipindi cha Magufuli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi na inaonekana hapa habari picha namna ambavyo bandari hiyo itakuwa, maandishi mengine yakiendelea kwa kuandika kuwa idadi ya makasha yatakayobebwa na meli zitakazotia nanga bandari ya Bagamoyo, ulinganishaji ni sawa na Dar es Salaam zenye uwezo wa kubeba makasha takriban 8,000 pekee, ambazo sasa hizi zitakuwa zina ongezeko zaidi kwa sababu Dar es Salaam 8,000 afu hizi zitakuwa kama 25,000 hivi, miongoni mwa nanili kubwa. Lakini taarifa nyingine pia kubwa hapa inasema mume adaiwa kuua mke akimkata kichwa pamoja na viungo, ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari picha inaonyesha hapa watu wakiwa na simanzi wakati wa tukio hilo, miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana siku hizi ya ukatili. Pengine kuna haja pia kuendelea kufuatilia undani wa afya ya akili. Jinsi sera mpya mambo ya nje inavyokuhusu ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Kwa undani, habari picha ikimuonyesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba akizungumza katika kongamano la pili la kukusanya maoni kwa wadau kuhusu marekebisho ya sera ya mambo ya nje mwaka 2001 jijini Dar es Salaam hapo jana. Chini kuna taarifa inasema maofisa wa benki kortini kutakatisha mamilioni, ni miongoni mwa taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na ni kutoka hapa Dar es Salaam ambapo watu wanne wakiwemo maafisa wa benki ya CRDB wamefikishwa mahakamani na wakikabiliwa na mashtaka sita likiwemo la kutakatisha zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 159 mali ya benki hiyo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwananchi. Ripoti maalum ambayo tulianza nayo tangu jana, walikuwa wakiripoti hapa Hilda. Kuna taarifa inasema masuala ya ubia yalivyotikisa mradi wa mwendokasi, ni sehemu ya pili ya ripoti maalum ambayo Mwananchi wameanza nayo tangu jana. Lakini jokofu la nyumbani latumika kuhifadhi dawa hospitalini ni kule Mbeya, ambapo zahanati ya kijiji cha Itumba wilaya ya Chunya mkoani Mbeya haina jokofu maalumu la kuhifadhia dawa zinazotumika kutibu binadamu. Badala yake anatumia jokofu la mahitaji ya nyumbani ili dawa hizo zisiharibike. Undani zaidi wa taarifa hiyo ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Kiufupi, hayo ndio makubwa ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wa gazeti hili. Kutoka hapo tutazame chapa nyingine imeandika nini.
Nipashe kubwa kilichojificha kuandika matusi kwenye mtihani ndio taarifa kubwa katika gazeti hili, na imekuwa ni changamoto ambayo imekuwa ikionekana kujirudia mara kwa mara, wanafunzi katika mitihani ambao wanajibu kuandika.
Na kilichobadilika nadhani miaka ya nyuma pia ilikuwa ni kidato cha 4. Sasa hivi imetokea mtihani kidato cha pili. Yeah.
Naam, na ni kitu ambacho bado kinaendelea kushangaza, lakini sababu hasa ni ipi ama ni nini ambacho kinaelezwa? Gazeti la Nipashe linafafanua kwa kina kuhusiana na hilo. Lakini hapa kwa muktasari inasema watoto walioandika matusi katika karatasi za majibu ya mtihani wa upimaji kidato cha pili na darasa la 4 mwaka 2023 wameibua mapya. Viongozi wa dini wakigusia pia masuala mbalimbali, lakini kwa mujibu wa NECTA ndio ilitoa tangazo hilo la matokeo na kile ambacho kilikuwa kimebainishwa humo.
Yeah.
Sasa sababu hasa utazipata hapo. Lakini mbali na taarifa hiyo, Rais Samia aonya uchepushaji karafuu. Kuhusu sheria ya uchaguzi, kamati ya bunge yasema hoja za kujadili ni zisizovunja katiba tu. Na hospitali ya Tumbi yatakiwa kuimarisha dawati la maoni, huku Rais Dr. Mwinyi asema siachi kubomoa na kujenga upya mji mkongwe. Mabilioni kujenga magati 6 bandari za Dar es Salaam na Bagamoyo, na waziri wa elimu apiga marufuku michango ya lazima shuleni, na akasisitiza kuwa iwe ya hiari na ile ambayo wazazi wanakuwa wamekubali.
Sio, kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo. Unajua ukiwaambia watu elimu bila ada, elimu bure ili, alafu ukiwaambia michango mingine baadhi kunakuwa kuna sintofahamu. Sasa amesisitiza kwa sababu kuna wakati pengine unaweza kukuta wazazi kuna mazingira ambayo ni kama yanawalazimisha kuchangia fedha, na unakuta mzazi anakwama kumpeleka mtoto shule kwa sababu tu Hizo fedha ni za lazima. Kwa kuna haja ya kuwakumbusha kwamba hizo fedha ziende kwa hiari, kwa sababu wazazi kwenye baadhi ya shule ambazo sasa hivi elimu ilikuwa bila ada ama bure, kuna wazazi wenyewe ambao walikuwa wanaamua kwamba na sisi kama wazazi wa watoto wanaosoma hapa tunataka tufanye hiki. Kwa ile ilikuwa ni wao wameamua, kuliko sasa shule iseme na mtakiwa mfanye hiki na hiki na hiki, kuna watoto watakosa baadhi ya huduma.
Iwe lazima. Haya, kutoka Nipashe tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, Majira. Lenyewe linasema Samia asema tutatawala soko la karafuu ulimwenguni. Dr. Shein ateua makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe. Na hapo kujiajiri ni fursa ya kuwa tajiri kuliko kuajiriwa. Lakini hapo atoa ufafanuzi ombi la ATCL kutoa huduma Zanzibar, na yapo mengi pia ambayo yameelezwa ndani ya Majira. Tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, nini ambacho kimeandikwa.
Naam, kutoka Majira tutazame Habari Leo. Taarifa kubwa inasema Tanzania yaondolewa madeni makubwa, ni kutokana na undani hapo inasema ni kutokana na kuimarika kiuchumi na kuvutia pia wawekezaji. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Mkenda apiga marufuku michango ya lazima shuleni, limejirudia pia hili, tumelitazama kwenye gazeti lingine. Shughuli za uvuvi kusitishwa ziwa Tanganyika, kwa nini wamegusia hapo? Wadau wataka wagombea urais wachukuliwe fomu, ni miongoni mwa taarifa inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Samia aelekeza mabalozi kupaisha karafuu, miongoni mwa waliozungumza jana. Msajili hazina aanza kuita waombaji bodi za mashirika, lakini pia ufanisi bandari Dar es Salaam waongezeka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lengo lilikuwa ni kuhudumia meli zenye ukubwa wa tani takriban 15,000, milioni 15 kumradhi, wakati huo zimefika mpaka milioni 17. Kwa hivyo wamevuka lengo.
Baada ya Habari Leo tukamilishe na Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, kile kilichoandikwa kabla ya Uhuru. Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi azidi kuipaisha Zanzibar, Watanzania wahimiza kutoa maoni sera mambo ya nje, ujenzi wa miradi uzingatie ajira kwa wazawa, Othman anasema hivyo, na karafuu roho ya uchumi Zanzibar, maneno yake Dr. Samia. Tukikamilisha na Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, Uhuru lenyewe linaeleza hayo.
Naam, Uhuru bana hapa inasema Rais Samia awaonya wanaofanya magendo, ni miongoni mwa makubwa yanayopatikana ukurasa wa mbele. Askofu Dr. Shoo asifu dhamira ya Rais Samia, ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. TPA yaanika mafanikio ya siku 180, yataja mikakati 7. Rais Mwinyi aeleza serikali ya mapinduzi Zanzibar ilivyojipanga kuamua kwa manufaa ya wananchi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Kifupi, hayo ndio makubwa ambayo yanapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye chapa za leo hii leo.